Najua huko hapakuwa salama, ila ni wajibu wangu kukuuliza kimetokea nini. Sina kuuliza.
Mbona umesimama mbali hivi?
Nafuata ushauri wako. Maana ulisema kwa hatua hii ya awali hutaki dada ajue.
Nilisahau. Ila lazima hali ifike mwisho.
Usikae mbali naye, jipendekeze, msogeze karibu, yani wewe na yeye hapa kwa hapa.
Mimi nadhani hiyo mada nilishaiongea nikamaliza. Na siwezi kurudi nyuma tena.
Sawa, lakini mimi naongea kwa sababu nina uzoefu. Inawezekana leo au hata kesho mwanao akaja kukuuliza.
Najisikia raha mwenyewe kaa nyumbani kwako vile. Unaweza ukaniambia kwa nini uliamua kuja kufikia nyumbani kwangu?
Slivia, kwani kuna ubaya mimi kuja nyumbani kwako?
Sio swali nilokuuliza. Mnapenda sana kuniona nikiwa sina raha, si ndio?
Wala mimi sikuja kukosesha raha kabisa. Na tena sikuwa na mpango wa kufikia nyumbani kwako. Wewe ulikuwa ni uamuzi wa dada. Na sikuwa na namna yote ya kuupinga.
Kwa kuwa wewe uko na akili ya kung'amua hilo. Huna akili kabisa hiyo. Yaani ukajichunguza kabisa ukaona kwamba sasa wakati huu ni muda nimwache dada yangu aimarishe ndoa yake, awe na furaha na amani kwenye ndoa yake. Hilo wewe hukuliona. Uliloliona ni mimi wakwe zangu kuja kuona nimeleta mizigo kwenye nyumba ya mtoto wao.
Mizigo? Mimi sio mzigo. Yaani mimi sio mzigo kabisa. Na siku sio nyingi na mimi nitakuwa na kwangu. Nitaondoka, nitakuacha wewe na nyumba yako na amani yako na kila kitu chako, sawa? Halafu mbona shemeji aonyeshe kwamba anakerwa na uwepo wangu?
Kwa kuwa unamjua sana mume wangu, si ndio? Kwa kuwa unashare naye room. Yaani ninapokuwa na mume wangu chumbani, ninaye unachoongea naye au yeye anachoniambia mimi, wewe unakijua. Unajifanya kumjua sana mume wangu kuliko mimi, si ndio? Lengo lenu mimi nipate jakamoyo, nisiwe na amani, nisipumue, yani kila ninapopita ndani ya nyumba yangu nimebanwa. Ndio furaha yenu.
Teni basi nyie.
Excuse me.
Unasemaje mzee?
Maisha umeyapatia.
Hivyo mzee, unataka nini kwangu?
Nataka unijibu. Maisha umeyapatia?
Wewe mzee, unataka kunipa jina baya, si ndio? Unataka kunijua mimi ni nani?
Unataka nikujue mara ngapi? Au unataka nikujue kama unaweza kunyanyua ngumi au kofi na kunipiga pia? Okay. Fanya nikujue. Piga kibao. Nipige. Au kunja vidole vyako vitano iwe ngumi afu nipige.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Kwenye maisha sifa hufuata mwenye nayo. Ukitafuta sifa kwa nguvu utabaki kujisifu tu, kwa sababu sifa yenyewe itakukataa, kwa sababu usifiki nayo.
Hivi huyu ni nani? Mbona kama anaongea kama mtu ambaye anajua au anajua kitu katika maisha yangu? Ni mzimu, mchawi au mwendawazimu? Lakini kwa nini aache kote huko aje hapa kwangu?
We nini? Una tatizo gani?
Kwani unaona mimi na tatizo gani? Yaani nimeletewa mtu nyumbani kwangu kuja kutoa furaha ya ndoa yangu. Alafu unaniuliza na tatizo gani?
Lakini mimi sioni kama hilo ni tatizo kwa sababu aliyekuja nyumbani hapa ni ndugu yako tena wa damu.
Huoni tatizo eh? David, huoni tatizo kabisa yani? Yaani na wewe sasa una support mimi kukosa furaha kwenye ndoa yangu.
Unajua, mimi naona unatafuta sababu. Kila siku wewe ni mtu wa kugombana na kila kitu, mke wangu. Sijawahi kukuona hata siku moja ukifurahia kitu chochote kile. Sijawahi kukuona.
He. Dave, kumbe na wewe naishi na wewe humu ndani. Siku zote hujali hisia zangu. Leo ndio umeniweka wazi. Kwa hiyo ina maana mimi humu ndani ni mtu wa kulalamika tu, Silvia ni mtu wa kulalamika kulalamika, si ndio?
Sikiliza. Mimi sina maana hiyo. Lakini maana yangu ni kwamba usisingizie watu vitu ambavyo haviwahusu wakati wewe hiyo ni tabia yako ya kila siku, Silvia.
Kwa hiyo sasa makosa yamegeuka. Yaani makosa yamekuwa kwangu mimi, si ndio eh? Yaani makosa yote yamekuwa kwangu mimi, mimi ndio na makosa sasa. Ama kweli Waswahili walisema ishi nao ujue tabia zao. Nashukuru mimi si ni mtu wa kulalamika. Mimi naishi na wewe ni mtu wa kulalamika.
Hey! Enough. Alafu sikiliza nikwambie. Huu ni ugonjwa Silvia. Hayo ni maradhi unayoendekeza. Wewe ni mtu wa kukasirika siku zote. Wewe lini umefurahi wewe? Lini umefurahi? Kwa nini uko hivyo? Kwa nini? Eh?
Jamani, nyie huko vipi? Bado tu muda unakwenda bwana. Unajali muda bwana, muda unakwenda sana sasa hivi.
Uko tayari? Tuko tunaagana.
Sasa mnaagana nini? Kwani wewe unaenda nje ya nchi huyu? Eh?
Sio hivyo mume wangu. Sio naenda ugenini. Na naenda kukutana na watu wapya. Kwa hiyo lazima tupeane na saa kidogo na tuwatakiane kila la heri.
Yeye bwana yeye.
Haya, wewe mshatakiana hizo kila heri.
Mdogo wangu, mimi nakutakia kila la heri. Nakutakia masomo mema. Naomba usiende kufuata mambo yasiyokuwa na tija. Naomba usituangushe mimi na shemeji yako. Nadhani unakumbuka tulikotoka. Naomba usituangushe. Sawa?
Dazambe, hayo sio ya kunikumbusha. Najua kila kitu. Na nikienda kinyume nitakuwa nakukosea wewe na shemeji.
Usiongee sana mdogo wangu. Nakutakia masomo mema. Naomba ukawe kichwa na sio mkia. Mungu akujalie kwenye masomo yako. Sawa?
Sawa dadangu, naomba ubaki salama. Pia nitakuwa nakuja kutembelea kila weekend. Nije nikusaidie kazi. Unajua ulivyo mvivu.
Haya, Zabibu twende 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 twende. Twende Zabibu.
Haya, bye.
Jamani, mchezo mzuri unafanya nini?
Surprise.
Hans, hapa ni wapi? Mbona sikuelewi?
Hapa.
Hapa ni nyumbani kwako. This is a new home. Mimi na wewe.
Hans. Kwani unanifanyia mambo yote haya?
Nafikiri jibu ni rahisi sana. Kwa sababu nakupenda. So, hiki chote ambacho nakiona mbele yako, jua ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Sisi pamoja na kuanzisha maisha yetu mapya. As you can see. Enjoy.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Zabibu, unajua mimi sio mtu wa maneno mengi au usia, sawa? Kwa sababu wewe ni mtu mzima na unajua hapo umekuja kufanya nini. Do your best. Sawa eh? Make me proud.
Usijali shemeji, sitaweza kuangusheni. Ngoja ni wewe kutana na wenzangu.
Mbona haraka hivyo Zabibu? Eh? Okay, sawa. Ngoja nikuache uhai. Lakini naamini hakuna shida yoyote. Mambo yote yamekaa sawa, fedha unazo na kila kitu kiko sawa. Kama utakuwa na changamoto yoyote ile ambayo unahisi unastahili kunipigia simu, usisite. Sihitaji kusikia kwamba una shida ya namna yoyote na mimi nipo.
Asante sana.
Sawa eh?
Nitafanya hivyo.
Masomo mema. Usiniangushe. Make me proud, okay?
Hakika.
Haya. Masomo mema Zabibu eh?
Aha. Surprise! Aha, sasa labda sisi wageni tumuulize mwenyeji. Tukukaribishe sisi wageni au wewe mwenyeji tukaribishe?
Well, Anna, kutana na familia yangu. Eh? That's my brother, David.
David.
Yes, you
Nice to meet you, David.
Nice to meet you too. You're welcome.
You're welcome. Then meet my sister, Natasha.
Natasha, nice to meet you.
Dada yangu ni mcheshi sana, natumai mtakuwa marafiki wa karibu sana. Huyu bwana najua hahitaji utambulisho.
Au nitambulishe leo.
Nina furaha sana kwa sababu ya jambo ambalo tumeenda kulifanya leo. La faraja na lenye uzito kwangu pamoja na kwako, kwa nikaona ni vizuri tushare hii moment special pamoja na familia yangu na watu wangu wa karibu.
Aha.
Yes.
Yeah.
Sasa. Dakika moja kidogo. I have something special.
What?
1 minute, please.
Okay. Yeah. So, tuanza na bro with sister. So sisi ndio kama
Karibu sana eh. Yani just jisikie kwa familia.
Oh, peoples, ladies and gentlemen.
Okay.
Wow. Yeah.
Sasa japokuwa ni engineer lakini kufungua champagne sijui.
Huwezi kujua kila kitu, obviously.
Najua kujenga majumba tu. Sasa
So, unahisi mimi naweza?
Try, just try.
Come on. Okay, let me try. But tafanya hivi kwa sababu ya furaha ya mdogo wangu pamoja na maisha mela.
Hey Joe. Vipi babu? Una nafasi kidogo tuongee? Bwana.
Nimeambiwa yani huyu mtu anakrala amecheck out muda huu hapa na ameondoka na mtu mzito sana yani. Huyu jamaa mbona anadharau sana huyu? Fresh.
Okay. So you ready, guys?
Yeah.
Ready to go? Wow. Yeah. Shemeji, karibu. Tunaanza na wewe shemeji. Because you're very special. Sister. But this is not champagne glass. Yeah, you're the first because you're special today. You're welcome.
Thank you.
Sister?
Natasha, tabasamu, hii ni siku yangu ya furaha. Tafadhali nakuomba. You okay?
Yeah.
Kama iko okay basi cheers guys. Eh? Yeah, cheers.
Yeah.
Thank you, thank you, thank you. Okay. Samahani guys, naomba kama dakika mbili hivi nizungumze na mpenzi wangu pembeni kidogo.
No, no, no. Huna haja kuomba msamaha.
Yeah.
You're free.
Yes.
Okay.
Sijui nianzie wapi, kushoto, kulia, katikati jamani. Nahisi kama nitawacha wakiwa hivi. Muda wangu kidogo hauruhusu. Takiwa nirudi tena ofisini.
Ah, haina shida brother, you have done enough. I appreciate you.
Lakini champagne yangu nitamalizia.
Mbona hauna furaha hata kidogo? Au hujafurahia sikutualika bila wazazi kufahamu au?
Wala na mambo yangu tu.
Ukae ukijua kabisa huyo mbia wako hawezi kufanya maamuzi yoyote wala kuingia kwenye bodi ya management. Una habari hiyo?
Mbona ghafla?
Napata wasiwasi Hans, hivi hizi huduma zote unazonipa vipi nikikupoteza?
Anna my love. Mbona umekwenda mbali sana?
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji, maji,